Kuwazindua wazazi kwa kutaja mafundisho 10 adhim sana min taalimi alkitabi was sunna, na haya ni miongoni mwa mafundisho yaliyotujia kupitia kitabu cha Allah Jalla wa Ala Al-Quran na kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam as-sahiha. Mafundisho haya yanahusiana na malezi ya watoto. Nafahamu kwamba mwezi huu tuliokuwa nao minashuhuri almiladiya, kwa utaratibu wa nchi yetu ya Tanzania, hivi sasa shule nyingi zimefungwa na hata baadhi ya vyuo vikuu vimefungwa, wana likizo fupi, na watoto kwa maana wanafunzi wako likizo majumbani. Katika kipindi hiki wazazi wanapata fursa ya kuwa pamoja na watoto wao, fursa ambayo huenda wameikosa kwa miezi kadhaa. Na hili ni kwa wale ambao watoto wao huwa wanakaa katika shule za bweni, huko wanakosoma hulala huko huko, na wengine wakawapata watoto katika baadhi ya masaa maalum, lakini muda mwingi wanakuwa wako shuleni. Sasa hivi wazazi wengi wako na watoto wao majumbani. Kwa hivyo ni kipindi muhimu sana cha kupenyeza ujumbe huu kwa wazazi. Hii ni kwa upande wa dua. Walinganizi hutumia furas katika kuifikisha da'wa ili iwafikie walengwa na itoe natija inayokusudiwa. Lakini pili, ni muda mzuri pia kwa wazazi hawa Waislamu hawa ambao tunazungumza nao kujitathmini kwa kuzitazama nyenendo za watoto wao kwenye kipindi hichi cha likizo. Na mzazi yoyote mwerevu mwenye maadili na dini yake atatumia wakati wake mwingi kumfuatilia mtoto wake baada ya kurudi shuleni, yukoje, maadili yake yakoje, amepiga hatua kimaadili au ameporomoka, ili aweze kupata jawabu kwamba wale walezi ambao amewakabidhi mtoto wake wamlee ni walezi sahihi amla, aendelee kumpeleka huko huko au atafute njia nyingine ya kufanya. Maana huenda mtoto anaharibika na huenda mtoto anaimarika na kustawi kidini.